Serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 3.988 katika mradi wa maji wa Darakuta Magugu, mradi ambao mpaka sasa unahudumia wananchi 46,000 na ukikamilika unatarajia kuhudumia wananchi 80,000 wa kata tatu za Magugu, Mwada na Nkaiti zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, ambazo awali zilikuwa zinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji safi ya kutumia. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Babati BAWASA, Mhandisi Idi Msuya, anatueleza zaidi.
Hapa tuko kwenye eneo ambapo tunatibu maji yetu kama ambavyo tumeona toka kwenye chanzo kule, sasa hivi ndio yanaingia pale, na hapa yakishafika pale tunaanza kuweka dawa ambayo inasaidia tope lituame chini kama hapa jinsi nini mnavyoona. Na baada ya tope kutuama chini, tunaingiza sehemu ya pili pale ambapo ndio tunachuja ule uchafu ambao umebaki juu. Baada ya kuchuja, tunapeleka kwenye tenki pale chini ambapo tunadozi dawa ya klorini, ambapo sasa hiyo hapo dawa hiyo inaua vijidudu. Baada ya hapo tunayaachia hayo maji yanakwenda Magugu na kata ya Nkaiti ambapo takriban wananchi 46,000 wananufaika na haya maji kwa sasa hivi. Sasa hivi upatikanaji wa maji kwenye kata hizi tatu ni 85%. Na kama ilivyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa mpaka ikifika Oktoba 2025 tuwe tumefikisha upatikanaji wa maji 95%. Mradi huu umeisha ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme kuwa sisi kama watumishi tunamshukuru sana mama kwa sababu mradi huu ametoa zaidi ya bilioni 3.88 kuhakikisha kuwa hawa wananchi 80,000 wanapata huduma hii muhimu. Na sisi kama watendaji sisi hatutamwangusha, tutahakikisha kuwa mradi huu unafanya kazi ili wananchi hawa waendelee kupata maji safi na salama. Na pia tu niseme baada ya maji haya kufika kwenye maeneo hayo, sasa hivi hata zile cases za magonjwa kama ya tumbo, kuhara, kipindupindu zimepungua sana.
Mimi kwa jina naitwa Cecilia Habie, muuguzi mfawizi kituo cha afya Magugu. Kabla mradi wa maji tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana, hata kwa upande wa mama na mtoto, kwa upande wa wodi ya wazazi. Tulikuwa baadhi ya operation hatufanyi kwa sababu ya changamoto ya kuwepo na maji ya uhakika. Na pia kulikuwepo na kesi za kuharisha nyingi, sio nyingi sana, kuna kiasi, yani sio sawa na sasa. Kwa miaka ya hapo nyuma unakuta una admit angalau kwa mwezi unaweza ukawalaza hata wagonjwa wa kuharisha watatu, wanne, lakini baada ya kuwa na uhakika wa maji kwa hii miaka hivi karibuni tukawa tunaweza kwa mwezi tukafunga hata sifuri. Hatuna kesi nyingi za kuharisha. Na pia mazingira yetu unaona ni mazuri kwa sababu ya kuwepo na maji ya uhakika na usafi unafanyika kwa kila mahali ya mazingira yetu. Vyooni maji ni ya uhakika, hauwezi kuta mtu amejisaidia bila kutumia maji, yanakuwepo kila wakati. Miaka ya zamani tulikuwa tunaenda kununua maji mtaani. Inatuingizia pia gharama ya maji mara mbili. Unakuta unalipia yale ambayo ukiyatumia kwa muda mwafaka, unakuja unanunua tena na mengine ya ziada. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, tunapata maji kila wakati, yaani muda wote hapo. Hatujawahi kukatikiwa na maji. Shukrani zangu za dhati zimfikie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan huko aliko. Tunashukuru sana kwa mradi wa maji ambao tunafaidi kwa kiasi kikubwa sana.
Tulikuwa tunapeleka ndoo bombani, ndoo nyingi unabeba kama ndoo 20 au 10. Tunapopeleka ndoo pale bombani tunalala, maana foleni ni kubwa. Unaweza ukapeleka leo foleni yako ikawa kesho.
Na baada ya hapo kulikuwa vile vile kuna tatizo la maji ndani ya miaka 20 iliyopita. Tulikuwa tunanunua maji kwa dumu shilingi 500 kutoka Babati. Lakini kwenye hii miaka miwili mitatu, 21, 22, 23, 24, kuna mabadiliko makubwa sana ya maji. Maana sasa hivi mitaani huku, hususan hata nyumbani kwangu, kuna bomba la maji. Yaani huwezi kupita nyumba ya pili ya tatu ukakosa bomba la maji. Kwa hiyo huduma ya maji sasa hivi imeboreshwa, tunapata maji kwa wakati mwafaka. Tatizo la maji limeisha. Nimpongeze Rais wa awamu ya 6, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyopambana na wananchi katika nini? Katika tatizo zima la maji, na sio maji tu, pamoja na miundombinu yake.